Wafanyabiashara katika soko la Toi eneo la Kibra hapa Nairobi wanadai moto uliotukia mwendo wa saa 2 asubuhi una uhusiano na mpango wa kuondoa eneo hilo baada ya kupokea notisi ya siku 7 ya kuondoka. Hata hivyo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anasema serikali ya kaunti inashuku huenda moto huo ni wa kimakusudi, akisisitiza kuwa idara ya upelelezi ya jinai DCI imeanza uchunguzi. Susan Waweru sasa na taarifa hii.
Tukio la kuchomeka kwa soko la Toi lililo eneo la Kibra jijini Nairobi sasa limeibua maswali mapya baada ya baadhi ya wafanyabiashara kudai walikuwa wamepokea notisi ya siku 7 ya kuondoka. Notisi hiyo iliyotoka kwa ofisi ya kamanda wa polisi wa Kibra inaonyesha kuwa sababu kuu za wao kutakikana kuhama ni kuwa huduma zao hazihitajiki tena na uwepo wao na ule wa miundo yao hautakikani.
Na hiyo notice tulipewa, tulikaa meeting na wenye hizi management ya soko hapa, tukaelewana, tulikuwa tutafute lasting solution, lakini hasara tumeenda hasara sana, watu wengi tumepoteza mali hapa.
Wanasema kuwa soko lililopendekezwa litawagharimu pesa nyingi.
Tulikuwa tumeambiwa tutoke hapa tuingie huku ndani, na rent unapewa huku ndani iko juu na huwezi manage. Unaona, wanataka ukuwe na 95,000 ndio manage kuingia hapo ndani. Unaona, na ni lazima ulipe deposit, ulipe deposit ya 3 months, ulipe rent ya 3 months.
Hata hivyo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anasema baadhi ya matukio ya moto katika masoko ya jiji yamekuwa yakihusishwa na uchomaji wa makusudi.
There's a dispute on land. It's a land-related dispute by a group that has actually constructed and wants to construct. We've spoken to the DCI and told them to begin there, because a lot of these fires are a result of arson. You want to burn a place and clear people, yet we know that that is public land.
Gavana Sakaja pia amesema serikali ya kaunti ina mpango wa kujenga upya soko la Toi kupitia mradi unaowashirikisha wafanyabiashara ili kuboresha miundombinu ya soko hilo.
If you look at that kind of fire, it is not in an area where there's any cooking. There are no food stalls there. It is purely clothes. And how clothes ignite themselves is something that the DCI needs to give us a response.
Wafanyabiashara hao sasa wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi wa chanzo cha moto huo pamoja na kutoa msaada wa dharura ili waweze kurejea katika biashara zao. Susan Waweru, NTV.